Kwa hiyo tunajifunza kwa kina mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kutengwa kwa ajili ya maombi. Sema amen. Naamini kila mmoja anabarikiwa. Amen. Na mpaka mwezi unapokuwa umeisha tutakuwa mbali zaidi. Sema amen. Yeah, tutakuwa mbali zaidi. Na lengo la kujifunza ni kwamba tuyaishi yale tunayojifunza, si ndio? Yeah, hatujifunzi ili tujaze notes. Hatujifunzi ili kuwa na series nzuri. Tulikuwa na series nzuri ya maombi. Amen. Tunajifunza ili haya ninayoyafundisha yawe practical kwenye maisha yako. Ni mbaya sana unafundisha watu kuomba na hawaombi. Umenielewa? Yeah, ni mbaya unafundisha watu kufunga na hawafungi. Ukiambia watu nawafundisha kuwekwa wakfu kwa ajili ya maombi, alafu au watu unaowafundisha kuweka wakfu kwa ajili ya maombi hawaombi, haijakaa vizuri. Amen. Naomba mic yangu ikae vizuri, Eliud, please. Amen. Kwa hiyo natarajia mara baada ya kujifunza, moja, maisha yako ya maombi yabadilike. Maisha yako ya maombi yafanye nini? Yabadilike. Maisha yako ya maombi yafanye nini? Yabadilike. Kwa hiyo kama maisha yako ya maombi hayabadiliki, hakuna haja ya kujifunza yote ambayo Mungu anatupa kujifunza. Amen. Kwa hiyo Mungu anatarajia kila fundisho ambalo unajifunza liwe halisi kwenye maisha yako. Liwe halisi kwenye maisha yako yale ya kila siku. Unafundisha kwa mkazo, unaona mkazo ni mdogo. Amen. Wa kimatendo. Sasa hiyo inakuwa ni hatari kwenye maisha yako ya kiroho. Kitu kimoja usipokuwa makini ni unapojifunza sana kuhusiana na vitu fulani, unaweza ukazoelea. Amen. The same revelation ambayo inaweza ikamkomboa mtu mwingine inaweza ikakuacha wewe ukawa bado mtumwa. Wangapi wananielewa? Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kawa anakufundisha visikusaidie. Kwa nini havijakusaidia? Kwa sababu you take them casual. Na don't expect kwamba kuna siku Mungu atakuja ataongea kwa mitikisiko. Maandiko yanasema mkikubali na kutii mtakula. So the key is obedience to the word. When God is speaking, go and do that word. Mungu anapokuwa anaongea, nenda kalitendee kazi lile analokuambia. Wangapi wananielewa? So usitegemee kuna vitu Mungu ataongea vikubwa ambavyo ndio utaweza kuvitendea kazi. Wangapi wananielewa? Kama hujaweza kuyatendea kazi maagizo madogo ambayo naongea kila siku. Amen. So I'm trying to teach you like this ili uweze kuwa conformed to the word of God. Ubadilike, ulielekee neno la Mungu. Kuna mtu mwingine ana expect kukiwa na mkutano mkubwa, watu wamejaa maelfu na maelfu na maelfu, then lile neno litakalozungumzwa kwenye huo mkutano ndo litakuwa na nguvu. I want to tell you, most of times Mungu anazungumza vitu serious ukiwa kwenye mazingira ya kawaida. Vitu vingi ambavyo hata mimi naweza nikawa nafundisha leo ni vile vitu ambavyo nilivipata kwenye mazingira ya nini? Ya kawaida kabisa. Kawaida kabisa. But that sensitivity ndio ambayo inaleta revelations. Ukiwa sensitive to the voice of God. Umeelewa ninachoongea? So make sure kila neno ambalo Mungu anakuambia you are sensitive about it. Haijalishi linakuja kwenye mazingira ya kelele. Kuna yale mafundisho ambayo Unaweza ukakaa kwenye atmosphere ya maombi, mitikisiko, ndio kuna watu wanapenda sema hapa Mungu alisema. Au kuna wale ambao they are waiting for that atmosphere, vurugu zimekwepo, mtu akaanza kulia akasema hey, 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 Roho wa Bwana asema. Ndio pale watu wanafikiri Roho wa Mungu amesema. But I want to tell you, most of times Roho Mtakatifu anaongea namna hii. Namna hii ninayoongea ndivyo anavyoongea. So you have to be very sensitive in your spirit to pick the voice of God. Kwa hiyo unaweza ukabaki kwenye maisha yale yale, na sio kwamba Mungu hajawahi kuzungumza, Mungu hajawahi kusema. Mungu inawezekana anasema kila siku, ila kwa sababu now you take it casual, haikubadilishi. Kuna yule ambaye anategemea labda nikidondoka chini baada ya kuombewa, pale ndo Bwana atakuwa anasema na mimi. No. Mwambie mwenzako hapana. Roho Mtakatifu anapokuwa anaongea, anaongea namna hii. Na kila fundisho ambalo linakuja, linakuja ili likupigishe hatua. Ndio kazi ya fundisho. Kila fundisho linapokuja, linakuja kwa ajili ya kukufungulia milango. Kwa hiyo kama kuna milango haijafunguka kwako, sio tatizo la Mungu, ni tatizo la moyo wako. Kwa Mungu anaweza kawa anaongea na ukaona kawaida. Maombi yakaombwa ukaona ni kawaida. Kuna yule mtu ambaye anaweza kawa amezoelea sauti ya mchungaji. Moja ya kitu ambacho kinafungaga milango mingi ya kiroho ni kuizoelea sauti ya mchungaji wako. So wakati Mungu anazungumza kwa sauti ile, you can't pick the voice. Why? Kwa sababu you are too much used to the voice. So there are some people, kuna watu wanaamini, I don't believe on that. Siamini mhubiri mgeni ndo anaweza akabadilisha watu ambao Mungu amenipa ni wachunge. I don't believe on that. Naamini kila kondoo anaisikia sauti ya mchungaji wake. Na namna Mungu alivyomprogram kila mmoja wetu ni kuwa na mchungaji mmoja. Waswahili wengine wanasema miruzi mingi inapoteza nini? Mbwa, si ndio? Hauwezi ukawa na wachungaji 1000 alafu ukafika unakotaka. Huyu anakwambia matatizo yako ni kwa sababu ya ndoto uliyoota. Huyu anakwambia ni kwa sababu hujaniletea fungu la 10. Huyu anasema ni kwa sababu hujatoa mbegu. Huyu anakuja anasema ni kwa sababu kuna kitu uliwahi kufanya zamani ukiwa na miaka 12. Kile kitu ndo kinachokufunga sasa. So you can see now huyu mtu ana wachungaji wengi, hawezi akaenda kokote. So siamini mchungaji mgeni akija hapa akianza kusema leta sadaka, weka kwenye miguu ya mchungaji wako, eti ndo nafikiri siku hiyo utabarikiwa. Au utabarikiwa kwa sababu ya mihemko. Wangapi ananielewa ninachoongea? Kwa sababu kuna mmoja anafikiri ya kwamba ili nitoe sadaka nahitaji mtu atakayekuja atanitisha. Na ndio maana hapa ndani sijawahi kukufundisha kutoa sadaka kwa vitisho. Nataka utoe sadaka ukiwa na akili timamu, kwa sababu unajua ninapanda kwa Bwana. Sema amen kama unanielewa. Na ile inakusaidia kuwa comfortable. I give what I feel. Unatoa kwa sababu unatoa kwenye ground ya kumjua Mungu. So siamini kama akija pastor akakwambia sasa nasikia wote hapa mtoe 100,000 moja. Wale wa 100,000 kimbia haraka, kuna upako wa 100,000. Amnaga upako wa 100,000, hakuna upako wa 10,000, hakuna upako wa milioni. Upako una flow kutokana na namna ulivyotoa from within. Kwa hiyo mimi naamini mimi ni mwalimu bora kwenye maisha yako kama mchungaji wako. This is what I believe.
Yani, there is no pastor that will come and teach you that you will understand better than the way I teach you. I'm the best pastor to you. And I'm boldly saying I'm a very best pastor. Kuna yule ambaye akiwa na matatizo anachukua matatizo yake anaenda kupeleka kwa mchungaji fulani. Anafikiri yule mchungaji, kwa hiyo unajua pastor, unajua prophet, unajua apostle, nina changamoto nazipitia. So unaenda na bahati nzuri mkiendaga huko au watu wakienda huko, by the way watoto wangu hawaendagi. Amen. Na wakienda huko anabeba fungu la kutosha, hajawahi kumpa baba yake hata kutoa hiyo sadaka kwa mchungaji wake. Unachukua ile sadaka anaenda pale anaiweka kwa apostle, kwa prophet, kwa teacher, na hajawahi kuitoa kwa pastor wake. Yule pastor anayemlisha neno kila siku, anayemwekea mikono kila siku, anayemwombea kila siku. That is a problem. Now that's why kuna watu wanasema, Mungu, mbona mimi maisha yangu hayabadiliki? Hayabadiliki kwa sababu unachukulia kawaida vitu ambavyo Mungu ameviheshimu kwako. Ukitaka uanze kuona matokeo, heshimu sauti ya mchungaji wako. Chukulia kwa uzito kama ambavyo unasema this is a voice of God speaking to me. Ukishaanza kusema ile sauti ya pastor ndo sauti ya Mungu kwenye maisha yangu, automatically maisha yako yataanza kubadilika, kwa sababu hauichukui tena kama sauti ya mchungaji, unaichukua kama sauti ya Mungu kwenye maisha yako. That's why unakuta wale ambao unawaheshimu, unafikiri eti yule pastor ambaye anaongoza kanisa la watu 10,000 ndo anamsikia Mungu, huyu anayeongoza watu 50 hamsikii Mungu. Sio kweli. Nikwambie ukweli, kila mchungaji Mungu amempa watu anaoamudu. Nikiwaona hivi najua mimi nawamudu. And I'm not bothered. I'm not bothered. Nakuwa bothered kuongeza uwezo wangu. Najua nikiongeza uwezo wangu ataongezeka mmoja. Nikiongezeka uwezo wangu ataongezeka wa pili. Wangapi wananielewa ninachoongea? So ukijiona hapa, maana yake Mungu ameniweka hapa kwa sababu hapa ndipo penye chakula changu. Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? So unapokuwa unanisikiliza ujue kabisa I'm listening to the best pastor in the world. Lazima ujue kabisa namsikiliza mchungaji wangu ambaye ni mchungaji bora kuliko wachungaji wote duniani. Yaani kuliko yule ambaye unamwadmire kwenye TV. I'm the best. Kuliko yule ambaye unamuona ana congregation ya watu 100,000, I'm the best to you. Kuna watu unaweza ukakuta ni washirika, wana serikasi zao. Zile serikasi anazipiga hapa, alafu anaenda kutafuta maombi na sadaka anapeleka kwa mchungaji mwingine, hajui matatizo yake, hajui changamoto zake. Akiwa anamuombea, anamuombea kwa kiwango cha sadaka, hamuombei kwa kiwango cha kumjua na matatizo yake, kwamba Mungu mtoe kwenye haya matatizo. Umewahi kuona wanawake wengi wakiwa na matatizo kwenye makanisa yao, anatoka kwenye kanisa lake anakimbilia kwenye kanisa la Bishop so and so, Pastor so and so, kwa sababu pastor anajua matatizo yake. Kwa hiyo anaona hapa, siwezi kuombewa vizuri, wakaniombea vizuri, ngoja nikaombewe kule, ndio inawezekana matatizo yangu yatatoka. Na sadaka anapeleka nzito. Mungu ameniongoza nije kwako, nije nilete sadaka hii, lakini pia nina jambo la kukwambia. Ukweli yale matatizo hayatokagi. Ni matatizo, unajua ile ni consciousness, ni akili. Yaani ni akili yako inakwambia nikisema sehemu fulani kwa mchungaji ambaye sio wangu ndo mambo yatakaa sawa. Hayakaagi sawa. Wangapi wameelewa ninachoongea? Learn to accept what God is teaching you kwenye madhabahu aliyokuweka. Jifunze kukaa na kutulia. Jifunze kula neno kwenye madhabahu ambayo Mungu amekuweka. Acha kutangatanga. Kuna mwingine anaashumu kama nikituma sadaka kwa yule mhubiri wa kwenye TV ndo tatizo langu linatoka.
Najisikia. Hatutoi sadaka tu kwa kujisikia. We give it out of knowing. Out of what? Knowing. Natoa kwa sababu namjua. Namjua Mungu wangu. Na ndio maana sadaka hautoi kwenye mihemko, unatoa kwenye ufahamu wako wa kiroho. Watu wote ambao wanatoa sadaka kwa mihemko hawatoboi. Na ndio maana wanakuwa na frustration. Mbona nimetoa sadaka, maisha yangu yamekwama? Mbona nimetoa sadaka? Ndio maana kuna wengine wanaanza kudai sadaka zao. Pastor, ile milioni 3 niliyoitoa siku ile naomba unirudishie. Hapo pastor ameshaitumia hiyo sadaka. Kama ameshakula amekula. Kama ameshajengea kanisa amejengea. Kama amenunulia speaker ashanunulia. Na mtu anasema ile madhabahu haina nguvu, haina nguvu. Nakwambia utatangatanga mpaka utanyoka. Utawekewa mikono kwenye kichwa mpaka kipara kiote. Mmenielewa ninachoongea? Haya leo naongea ni maneno ya kiutu uzima ya kusaidia. Sema amen. Sema amen. Ukitaka kutengeneza kanisa la watu wazima wenye akili wanaoenda kesho mahali, ongea vitu vya kiutu uzima. Vinawasaidia. Kuna wale watu ambao wanakuja kanisani tu, anakuja tu, unajua pastor atamaliza pale, tukishamaliza riba riba riba, anaweza akasema tumemaliza ibada tuondoke. Isipoisha saa, mbona wiki iliyopita tulimaliza pale, kama pale itakiwa tumalize. Achana na yale yanaitwa nini? Mazoea. Sema amen. Sema amen. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sauti inayotoka ndo sauti ya Mungu kwako. Na hakuna sauti kama hii. Hii ndio sauti iliyotumwa kukubariki. Hii ndio sauti ambayo imetumwa kukufundisha na kukuonesha njia ya wokovu. Hii ndio sauti ambayo imetumwa kukuonya na kukuombea. Wangapi wamenielewa? Sauti hii ni sauti ya Bwana. Kwa hiyo kila ninachokufundisha chukulia serious, kitendee kazi serious. Tulianza kujifunza channels of consecration, nyenzo za kiungu kwa ajili ya kuweka wakfu. Kuwekwa wakfu. Mungu anatumia channels zipi anapotaka kumweka wakfu mtu, anapotaka kumtenga mtu kwa ajili ya maombi. Tukaanza kuangalia njia ya kwanza, tazama ni njia ya nini? Ya neno. Na tukaenda kwenye njia ya pili, power of God. First channel is what? Word of God. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. So unakuwa consecrated by the word. Consecrated by the word. Au neno la Mungu linapokuja kwako linakutakasa. Na ndio maana kuna tabia ili ziweze kuondoka kwenye maisha yako, unahitajika ukae mahali penye neno, ufundishwe neno. Ukiona kuna tabia zinaendelea kukaa ndani yako na unasikiliza neno, kuna njia ya pili ambayo ni power. Amen. Kuna tabia hazitoki hivi hivi. Kuna changamoto hazitoki hivi hivi. Kuna mahali huwezi ukatengwa isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Amen. So the more you pray, the more you get power. Wakati unapata ile power, ile power ndio inayokutenga. Amen. So tumeona cha kwanza tukasema ni neno, cha pili nikasema ni nguvu za Mungu. Lakini leo nataka tuone kitu cha tatu ambacho Mungu anakitumia katika kuleta kukuweka wakfu au kukutenga. Kuna watu huwa hawajielewi kwamba sasa hivi wako wakfu, lakini ninapokufundisha hivi utaelewa. Amen. Cha kwanza neno, cha pili nguvu za Mungu, Cha tatu ni association. Association au mahusiano. Mungu ili akuoneshe kuwa amekutenga kwa ajili yake au amekutenga kwa ajili ya maombi, atakuassociate na aina fulani ya watu. Wangapi wamenielewa? Listen to me. Aina hii ya mafundisho haipatikani kila mahali. Hivi namna ninavyokufundisha hivi havipatikani kila, na nataka akili yako iwe inafahamu ya kwamba ninachojifunza hakipo kila mahali. Ile tu kwamba Mungu amekuweka hapa na anakufundisha hiki ninachokufundisha, maana yake kuna sehemu Mungu anataka ufike. So it is by association you will understand that at this moment I'm consecrated. Angalia watu unao associate nao, wanaonesha kutengwa kwako, wanaonesha wakfu yako. So watu unao associate nao ni signature ya kwamba wewe umetengwa kwa ajili ya Bwana. Check your company. Check people who are staying with you for long. Angalia watu ambao unatumia muda nao kwa wingi, wanaonesha we kuna mahali Mungu anataka akupeleke au kuna mahali umeporomoka. Kuna watu ukianza kuassociate nao ni dalili ya wazi ya kwamba umeporomoka. Nikitaka kujua we wapi Mungu anakupeleka, naangalia marafiki zako. Nikitaka kujua Mungu anakupeleka wapi kibiashara, naangalia marafiki zako. So your friends can tell. Marafiki zako wanaweza wakanionyesha kwamba sasa hivi huyu dada anaelekea kuanguka au huyu dada anaelekea mbali. Haujawahi kuona kwamba kuna watu ukianza kuambatana nao watu wanaanza kusema no, why ameanza kuambatana na huyu mtu? Wangapi wananielewa? Kuna watu ukishaanza kuambatana nao ni gari linaloenda kushuka kuzimu. Na kuna watu ukishaanza kuambatana nao ni ishara ya kwamba kuna mahali unaelekea. Kuna watu ukiambatana nao kibiashara inakuonesha wazi hawa watu unaenda mbali kwenye biashara. Na kuna watu ukianza kuambatana nao kwenye biashara ni dalili ya kwamba unaenda kushuka. Kuna watu ukiambatana nao kwenye huduma ni dalili ya kwamba unaenda kuinuliwa. Na kuna watu ukiambatana nao kwenye huduma ni dalili ya kwamba unaenda kuporomoka. So wale watu unaoambatana nao wanakuonesha kwamba ni wapi unaelekea kwenye maisha, ni wapi unaelekea kwenye kesho yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Danieli alikuwa na marafiki zake watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa watu walipokuwa na matatizo na changamoto, wote walikuwa wanajifunza kwenda kwenye maombi. Hawa watu walipokuwa wanapitia changamoto, walikuwa wanakaa pamoja, wanajadiliana, wanasema twende kwa Mungu wetu. Three friends. Daniel ukimwona yuko top, angalia marafiki ambao anatembea nao. Daniel ukimwona ana hekima, angalia marafiki aliyokuwa nao. So marafiki ulionao wanaonesha kiwango cha akili ulichonacho. Marafiki unaotumia nao muda mwingi wanaonesha kiwango cha akili ulichonacho, wanaonesha hekima ulionayo au upunguani ulionao. So katika kila jambo kwenye maisha yako jifunze kuchagua marafiki. Kuna marafiki ukikaa nao unajifunza unafiki wa PhD. Wanakufundisha namna ya kuwa mnafiki, namna ya kutembea kinafiki, namna ya kubehave kinafiki. Na kuna marafiki ukikaa nao wanakufundisha how to be real. Wanakufundisha namna ya kuwa mkweli, namna ya kuwa safi, namna ya kuwa umenyooka. Ogopa umekaa na marafiki ambao wanakufundisha njia za kupinda pinda. Wangapi wananielewa? Sema amen kama unanielewa. So marafiki zako ni version of your tomorrow.
Marafiki zako ndio sura yako ya kesho. Kwa hiyo Mungu akitaka aanze kukutumia kwenye kesho yako, atakutenga mbali na marafiki wasiofaa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Yehoshafat alipoambatana na Ahabu, ilikuwa ni mwanzo wa Yehoshafat kuingia kwenye vita. Ahabu anamwambia Yehoshafat, sasa umekuwa rafiki yangu, sasa unaonaje twende ukanisaidie kwenye vita? Yehoshafat anaingia kwenye vita ambayo ilikuwa sio yake kwa sababu ya association. So sometimes your association can bring a blessing or can bring a curse, can bring peace or war. Mahusiano yako yanaweza yakakuletea vita au amani, au mahusiano yako yanaweza yakakuletea laana au baraka. Angalia ni nani unahusiana naye kwenye maisha. Ninapokaa kwenye ofisi, kwenye ndoa yangu, ni nani ninahusiana naye kama rafiki? It is better to be alone rather than walking with the wrong friends. Ni bora kuwa peke yako kuliko kutembea na marafiki wasio sahihi. Ni bora kutembea peke yako kuliko kutembea na marafiki wasio sahihi. Ni bora kutembea peke yako unajua ni wapi unaelekea kuliko ukaona marafiki wasioelekea kokote kwenye maisha. Ni bora kutembea peke yako ukiwa na hekima kuliko kutembea na wapumbavu. Maandiko yanasema rafiki wa wapumbavu ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. So wakati mwingi tukiangalia makovu ulionayo ni signature ya marafiki wapumbavu uliokuwa nao. Kwa watu wengi wana makovu kwenye maisha, wana makovu kwenye ndoa zao, wana makovu ya kwenye biashara, wana makovu ya kwenye ofisi, kwa sababu ya ushirika, kwa sababu ya mahusiano waliokuwa nayo. So if you want to become the best, just check the versions of your friends that you have. Nikitaka kuwa bora, nachagua marafiki bora. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nisikilize kitu kimoja. Watu wengi wako hivi, akijiona yuko peke yake anasema niko mpweke, ngoja nitafute marafiki. Na sometimes kuna watu wakikuona pia uko peke yako wanasema yule jamaa anajidai, yule jamaa ana kiburi. No. Kama wewe una hekima, njoo tuambatane. Umeelewa ninachoongea? Sometimes ni bora ukikaa peke yako ukicheki unagundua una akili timamu kuliko ukikaa na watu kila ukikaa nao unajiona kama una akili. Marafiki wakija kwenye maisha yako wana kazi moja. Kazi ya kwanza wakuinue, kazi ya pili wakufanye kuwa wa kawaida au wakushushe chini. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Marafiki wakija kwako, associations zikija kwako, mahusiano ya watu yakija kwako, mahusiano ya marafiki wakija kwako, rafiki yoyote akija kwenye maisha yako ana kazi ngapi? Tatu. Ya kwanza anaweza akakuinua, ya pili anaweza akakufanya kuwa wa kawaida. So unaweza ukajikuta toka umeambatana na mtu fulani, ghafla umeshuti kibiashara, ghafla umeshuti kwenye hekima ulizokuwa nazo, ghafla umeshuti kwenye huduma, ghafla umeshuti kwenye kila eneo. Lakini kuna rafiki ukiambatana naye unajikuta ulikuwa unakuwa sio wa kawaida, mambo yanaenda vizuri, lakini unajikuta ghafla umeporomoka, umeanza kuwa wa kawaida. Zamani ulikuwa unaomba, lakini toka umeanza kuambatana naye hauombi tena, haujisikii kuomba tena, haujisikii kufunga tena, unajisikia kula tu. Kila mkikutana nyie, ajenda yenu ni kula, ajenda yenu ni kujua ni hoteli ipi imefunguliwa, restaurant ipi imefunguliwa ni mpya, twende tukale. So you will understand hii association ni leakage. Kuna mahusiano ni mifuko iliyotoboka. Ukianza kuambatana na huyo mtu lazima pesa ikutoke, lazima pesa iende mahali pasipoeleweka. Kwanza anasema unajua, yani mimi hela yangu haieleweki, yani naendaga wapi? Haieleweki. Angalia unaambatana na nani na wanakuambiaga nini kuhusu pesa.
Lakini kuna watu ukiambatana nao ndo unaporomoka maisha. Kuna watu ukiambatana nao ni shimo la kuelekea kuzimu. So kuna mahusiano ni shimo. Ni nini? Kuna dada ukimpata akiwa ni mpenzi wako, mpo tu kwenye mahusiano, unastawi kibiashara, anakupa ideas. Kwa nini hapa usifanye kitu fulani? Kwa nini pale usiweke kitu fulani? Kwani ila kuna dada ukiingia naye tu kwenye mahusiano ni kama umeingia kwenye mahusiano na HIV. Unaanza kuwa na upungufu wa mawazo, unaanza kuwa na upungufu wa pesa, unaanza kuwa na upungufu wa akili. Yani kila kitu kwenye maisha yako kinaanza kufanya nini? Kina decrease, kina decrease, kina decrease. Wangapi wananielewa ninachoongea? So Mungu anapotaka kukuelevate in life, atakuletea marafiki sahihi. Akitaka kukuelevate kwenye huduma, kukuinua kwenye huduma, atakuletea marafiki sahihi. Akitaka kuinua kibiashara, atakuletea marafiki sahihi. Akitaka kuifanya ndoa yako iwe preserved, itunzwe, atakuletea marafiki sahihi. Akitaka wewe ulikuwa kijana mzururaji, anataka akutulize usiwe mzururaji, atakuletea marafiki anaokuambia acha, tulia, punguza kuwa na miguu ya kuku. Unatoka hapa unasema leo nataka niende, naenda Dar, kesho nataka niende Mwanza, kesho kuna naenda Mbeya, unajua nimesikia kuna fursa, kesho nataka niende Iringa, nasikia kuna fursa, kesho nimesikia You need a friend who will tell you sit down, push your stuffs. Umewahi kuona kuna wale watu ambao wanaanza wanaacha, wanaanza kitu wanaacha, wanaanza hapa wanaacha. Sometimes ni kwa sababu ya watu alionao around. Wangapi wananielewa ninachoongea? Just choose your association carefully. Kwa Mungu anapotaka aanze kwenda na wewe, atakuchagulia aina ya watu wa kukaa nao, kwa sababu sio kila mtu ana Mungu. So God is so careful with his people. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Mungu aliwaonya, aliwaambia kabisa msiambatane na watu fulani kwa sababu wanaabudu miungu, usiambatane na watu fulani. So Mungu alikuwa anawatenga wana wa Israeli ili wamwabudu katika roho na kweli. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu Mungu akitaka akubariki atakutenga nao. Take this. Kuna watu Mungu akitaka akubariki atakutenga nao. Sometimes watu ambao Mungu atakutenga nao utajisikia kuumia kabisa. Unasema huyu alikuwa rafiki yangu, huyu alikuwa ndugu yangu, kwa nini anifanyie hivi?